Habari, naomba leo nikupitishe katika hatua za uchungu. Lakini kabla tujaendelea na mada hii, tafadhali naomba usubscribe ili usiweze kupitwa na mada yoyote ambayo nitaiweka kwenye channel hii. Tunapozungumzia uchungu tunafahamu kwamba uchungu ni kile kitendo ambapo mama mjamzito ambaye ama amekamilisha muda wake wa miezi 9 ama kabla hata ya miezi 9 ama baada ya miezi 9 anapata uchungu ambao unapelekea mtoto kuzaliwa. Bila uchungu mtoto inakuwa ni ngumu kuzaliwa kwa njia ya kawaida, anaweza akazaliwa kwa njia nyingine. Kwa hiyo uchungu ni muhimu kwa wale wamama ambao ni wajawazito ili kuweza kuwapata watoto wao. Sasa leo tutakwenda kupitia ni hatua zipi ambazo mama anazipitia mpaka kufikia kwamba mtoto anazaliwa. Zipo hatua kuu tatu za uchungu ambazo zinafahamika kitaalamu, na nitakwenda kukupitisha kwenye njia hatua moja baada ya nyingine ili uweze kuzijua kiundani hatua hizi. Hatua ya kwanza ipo hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hatua ya kwanza ni pale ambapo njia ya mama ama shingo ya kizazi ambayo ndio inatanuka sasa wakati uchungu unapokuwa umetokea. Njia ya shingo ya kizazi inapotanuka kutoka sentimita kutoka pale ilipokuwa imefunga mpaka kufikia sentimita 10. Kwa kawaida mama akiwa hayupo kwenye uchungu njia yake inakuwa imefunga. Kwa hiyo inaanza kufunguka taratibu taratibu, inakwenda kwenye sentimita 2, inaenda sentimita 3 mpaka inafika sentimita 10. Kwa hiyo kutanuka kwa njia ama kutanuka kwa shingo ya kizazi kutoka mpaka kufikia sentimita 10, hii tunaita hatua ya kwanza ya uchungu. Lakini ndani ya hii hatua ya kwanza ya uchungu imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ni ile ambapo njia inakuwa inafunguka mpaka sentimita 4, na sehemu ya pili ama tunaita phase ya pili ambayo tunaita active phase, ambapo hapa tunategemea kwamba njia itafunguka kwa haraka haraka sana, ni kuanzia sentimita 4 mpaka sentimita 10. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ya uchungu. Hatua ya pili ya uchungu ni ipi? Hatua ya pili ya uchungu ni pale ambapo njia kutoka pale ambapo njia imefika sentimita 10 mpaka mtoto anapozaliwa. Njia ikifika sentimita 10 tumesema hiyo ni hatua ya kwanza ya uchungu inakuwa imekwisha. Lakini hatua ya pili ni pale ambapo njia imefikia sentimita 10 sasa mpaka mtoto anapozaliwa. Kwa kawaida sentimita 10 ndio ambapo ndio kiwango cha mwisho cha njia ya mama kutanuka. Haiwezi kutanuka zaidi ya sentimita 10. Ndio maana ikitanuka mpaka sentimita 10 tunasema imetanuka, tunaita full dilatation. Kwa hiyo tunamaanisha kwamba njia imefunguka mpaka mwisho. Kwa hiyo kwenye hatua ya pili sasa, hii njia kuanzia pale ambapo imefunguka mpaka mwisho, mpaka pale mtoto atakapokuwa ametoka nje. Kwa hiyo hii tunaita hatua ya pili ya uchungu. Pale ambapo njia imefunguka mpaka mwisho mpaka pale mtoto atakapokuwa amezaliwa ama ametoka nje. Kwa hiyo tunaita hatua ya pili. Hatua ya tatu ya uchungu ni hatua ya kuhitimisha uchungu hii sasa, ambapo mtoto amekwisha kutoka nje, mtoto amekwisha kuzaliwa kwenye ile hatua ya pili. Hii hatua ya tatu sasa ni kutoka kwa kondo la nyuma ambalo tunaita placenta. Kwa hiyo pale hatua ya tatu ni pale ambapo kondo la nyuma linaondolewa. Kwamba mtoto akishazaliwa kuna kitu kimebakia ndani kinaitwa placenta ama kondo la nyuma ambalo lilikuwa limetumika kwa ajili ya kumlishia mtoto. Kwa hiyo hili linataka litoke, linatoka kwenye hatua ya tatu ya uchungu. Kwa baada ya hili kondo la nyuma kutoka, tunategemea kwamba hapa uchungu utakuwa umekamilika. Uchungu utakuwa umekamilika. Kwa hiyo hizi ndio hatua tatu kuu za uchungu ambazo unapaswa kuzifahamu. Kama utakuwa na swali lolote ama maoni, naomba uache kwenye comment section.